Ni tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2019. Popote pale ulipo sasa hivi imetimia saa 12 saa za Afrika Mashariki, na ikifikia sasa unajua kwamba ni wakati wa taarifa za Jukwaa la KTN hapa ndani ya KTN News. Mimi naitwa Nicholas Wambua, sasa hivi na kukaribisha rasmi tuweze kuanza hizi taarifa pamoja. Kumbuka kwamba waziri wa fedha Bwana Henry Rotich amekuwa katika makao kule ya upelelezi ambapo amekuwa akihojiwa tangu mwendo wa asubuhi, lakini pia siku ya leo tuko naangazia masuala ya kilimo naye Agnes Gakunga. Ni hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kabla tuingie kwenye taarifa rasmi, hebu sasa hivi tupate vidokezo.
When you want to casualize health workers because you have been defeated to run the health sector, we are not going to allow.
Which government in the world that talks about casualization?
Mpango wa baraza la magavana nchini la kuwaajiri wauguzi kupitia mikataba la pingwa vikali na muungano wa KOTU na chama cha wauguzi nchini. Familia katika eneo la Mountain View Dam Kangemi zinakadiria hasara baada ya zaidi ya nyumba 300 kuteketea hii leo. Na kwenye sehemu yetu ya kilimo bora hii leo tunakuonesha jinsi mbegu nzuri ya viazi inafaa kupandwa shambani ili mkulima aweze kufurahia mazao baada ya msimu. Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili, na tunaanza na hapa ambapo waziri wa fedha Henry Rotich amehojiwa kutoka asubuhi hii leo katika makao makuu ya polisi wa upelelezi wa jinai kuhusiana na sakata ya ujenzi wa mabwawa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Inadaiwa kuwa huenda Kenya imepoteza shilingi bilioni 21, jambo ambalo serikali imepinga. Tunaungana na mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti kwa njia ya simu ambaye ameshinda katika eneo hilo kutoka majira ya asubuhi. Shadrack Miti, hebu tufahamishe mengi zaidi, pengine ni yapi ambayo tunatarajia kutoka makao makuu ya upelelezi hapa jijini?
Naam, ni kwamba tangu asubuhi ilikuwa imeratibiwa kwamba Waziri Henry Rotich atakapowasili atahojiwa na apewe nafasi ya kueleza na kufafanua yote anayoyafahamu kutokana na sakata ya kupotea kwa shilingi bilioni 21 kutokana na mradi wa ujenzi wa mabao mawili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na kulingana na taarifa za polisi ama za idara ya upelelezi ni kwamba Henry Rotich alistahili kuyajibu maswali 300 na kufikia muda wa dakika 30 ama 40 zilizopita tulifahamisha kwamba tangu asubuhi, kumbuka Waziri Rotich aliwasili katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI iliyoko kwenye barabara ya Kiambu mwendo wa saa 11:30 alfajiri, na kufikia mwendo wa saa 11:30 hivi saa za jioni tumefahamishwa kwamba huenda alikuwa yakabili maswali nusu ya yale alikuwa alistahili kuyakabili, na kwa hivyo kwa sasa bado tunasubiri, ila hatujui iwapo atashinikizwa ayajibu maswali hayo yote ama patakuwepo na pendekezo ama uwezekano wa yeye kurejea nyumbani kisha aamkie tena asubuhi ili mchakato mzima wa kumhoji na kueleza yote anayoyafahamu ukamilike. Lakini kufikia sasa tunachokifahamu ni kwamba hajakamilisha mchakato mzima wa kuhojiwa na kueleza yote anayoyafahamu. Na kumbuka haya maswali si eti ni swali la kuulizwa jambo moja alafu aeleze katika kauli ya la au ndio, ila ni maswali yanayohitaji ufafanuzi, maelezo ya kina, ili kwamba serikali na umma uweze kuelewa ni vipi shilingi bilioni 21 ziliishia kupeana ama kulipwa katika kampuni na watu binafsi katika misingi ambayo ilitiliwa shaka kuanzia mwanzo hadi kufika hadi sasa. Kumbuka malipo ya fedha hizi inakadiriwa kwamba yalitolewa yapata miaka miwili iliyopita, na uchunguzi kwenye sakata hii ulianza yapata mwaka mmoja uliopita. Kwa hivyo ni uchunguzi ambao umekuwa ukiendeshwa na kufikia sasa hivi idara ya jinai inasema ipo misingi thabiti ya kusababisha waweze kumwalika waziri wa fedha ili aweze kufafanua na kueleza kile anachokifahamu kwa kina, ili kwamba watakapoanzisha mchakato wa Kujenga kesi kuhusu wale watakaotiwa hatiani kutokana na sakata hii, basi watakuwa na ukweli na ushahidi thabiti wa kuimarisha kesi dhidi ya mtu yote yule ambaye atapelekwa kotini. Kwako Nick.
Na Shadrack, hili swala nzima limeweza kuzingirwa na siasa. Pengine tunaweza sema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika katika makao makuu pelelezi, pengine kuona ama kuonesha kwamba wapo pamoja na Waziri Rotich.
Wajua ni tangu asubuhi swala hili limeonekana kuendeshwa kwa njia ya kinyemela kiasi ama mambo ya sirisiri, kwa sababu hata ujio wake waziri wa fedha katika eneo hili masaa ya alfajiri, mwendo wa saa 11 ulitokana sana ombi la mawakili wake na labda waziri mwenyewe ambaye katika msingi wa kusihi idara ya upelelezi mruhusu aje hapa ya saa za alfajiri, ilikuwa kwamba asionekane na vyombo vya habari. Ila katika kuketi kwetu hapa tumeona baadhi ya wabunge ambao hatujui iwapo walikuwa wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hiyo ama ilikuwa katika mambo yapi, lakini walikuwepo wale tuliona wabunge kama wawili hivi wakiingia mle ndani, lakini kisha wakatoka baadaye. Na kwa hivyo hatukupata nafasi ya kupambanua na kufahamu hasa kilichowapeleka mle ndani, na hatuwezi kuwalinganisha moja kwa moja na upelelezi ama mahojiano yanayoendelea dhidi ya waziri wa fedha, kwa sababu muda mchache baadaye waliondoka na sasa hivi hawapo tena. Na kwa hivyo hayo tu ndio tunaweza sema kwamba ni mambo yanayofungamana na wanasiasa ambayo angaa tumeona wakiwasili katika eneo hili. Lakini la msingi ni kwamba ingawa maswali yapo 300 katika mchakato mzima wa kuulizwa maswali haya, yapo mambo kadhaa ambayo yameibuliwa na idara ya upelelezi na vilevile vitengo vingine vya serikali vinavyohusika na masuala ya kuchunguza ubadhirifu wa fedha za umma. Na mojawapo ya mambo ambayo waziri wa fedha Henry Rotich anastahili kuyaangazia ama anatarajiwa kuyaangazia na kueleza waziwazi ni kuhusu habari kwamba yeye katika kuruhusu ulipaji wa fedha hizo zote alikosa kabisa kuzingatia kauli na ushauri wake mwanasheria mkuu. Na kwa hivyo kulingana na mchakato na shughuli zote za serikali, hasa ijapo katika nafasi ama shughuli za kuandikisha na kutekeleza mkataba wote, afisi ya mwanasheria mkuu ni kitengo muhimu sana. Lakini katika shughuli inasemekana kwamba waziri Rotich alikosa kuzingatia ushauri wa mwanasheria mkuu hata baada ya kuandika barua ikieleza kwamba mkataba huu uliokuwa uishie kulipwa mabilioni ya fedha haukuwa imara na haukuwa umelindwa kisheria, lakini inasemekana waziri alikosa kuzingatia hayo. Na kisha lipo suala la waziri katika nafasi yake akiwa waziri wa fedha aliiandikia ile mamlaka ya ustawi wa bonde la Kerio akitaka kwamba itenge ardhi maalum kwa ajili ya ujenzi huu, na ile.
Naam, Shadrack Miti, niruhusu niweze kukatiza kwa sasa. Hizo ni taarifa ambazo bila shaka mtazamaji tunaweza kuzipata kwa kina mwendo wa saa 1. Asante sana Shadrack Miti kwa hiyo taarifa tangu mwendo wa asubuhi. Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi kongamano la sita la ugatuzi na kuonya wanaoshiriki ufisadi kuwa chuma chao kimotoni. Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanasiasa kukoma kuvuruga taasisi zinazofanya uchunguzi kuhusu matukio ya ufisadi. Naibu Rais William Ruto aliyekuwepo pia katika hafla hiyo ambayo imeongozwa na baraza la magavana chini ya mwenyekiti gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya.
Hii vita hatutaishinda kwa mazishi, kwa harusi, sijui wapi. Hii vita tuko na wale ambao wamepatiwa kazi na jukumu ya kufanya hiyo kazi, na mimi naamini na nafikiria Wakenya wengi wanaamini ya kwamba wale ambao wamepatiwa hiyo kazi wako na uwezo wa kufanya na kutekeleza hiyo kazi. Tunaelewana wenzangu? Okay? So hii mambo ya kila mtu kila siku kila siku unaongea. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe tembea hapa hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba, Shida iko wapi jameni? What is the problem? Lakini hii mambo ya kutishatisha watu ati kwa sababu umetaja kitu kwa mazishi, huyo mtu ambaye amekufa hata kusaidia? Ule mtu ambaye ako na uwezo wa kukusaidia ni DCI. Kwenda upeleke huko alafu useme nimepeleka kesi hii kulingana na Uhuru Kenyatta sijui ameiba nini. Sawa. Nani amekuzuia? Lakini hii mambo ya kutembea tembea kila siku, kupiga piga maneno maneno, what inasaidia nani? Na what you have to fear? Kwa sababu hata ukija uambiwe umefanya makosa, si utapata nafasi ya kujitetea? Au ni namna gani wenzangu?
Maji na maangalio ile pale mtafsiri kwa lugha ya ishara na kweli anafanya kazi yake vema kabisa. Tukisonga mbele ni kuwa bima ya kitaifa ya matibabu NHIF sasa imeamua kutafuta usaidizi kutoka kwa mkuu wa mashtaka ya umma ili kuokoa mamilioni ya pesa zinazopotea kupitia kutolipwa kwa fedha zinazotozwa wafanyikazi kila mwezi na baadhi ya kampuni. Kulingana na bima ya NHIF pamoja na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, hatua hii inaathiri pakubwa utoaji wa huduma kwa mamilioni ya Wakenya. Haya yamejiri hii leo baada ya kukamilika kwa warsha siku mbili ya maafisa wakuu wa bima ya NHIF pamoja na COTU mjini Naivasha.
COTU Kenya and National Hospital Insurance Fund are to work together to promote timely submission of employee contributions, as well as sharing the list of defaulting employers, including public institutions, to enhance compliance to the National Hospital Insurance Fund Act. Therefore, COTU Kenya and National Hospital Insurance Fund agree to engage the Office of the Director of Public Prosecution for recovery of all outstanding debts. This is to say there are some employers who deduct workers' money and they don't remit to the fund. We have agreed to work jointly and make sure they do that. And where they don't want to do it, we will refer them to the supervisor or to supervisory mechanism, including the office of DPP for prosecutions, because it is unlawful to deduct one's money and then after 14 days you cannot remit. It is our wish that if government, because Kenya government, something it has done very well, there is no any division, our constituency level, a sub-county that has no a health facility. If those health facilities are properly equipped, each and every Kenyan and each and every member of the National Hospital Insurance Fund will be next to a facility that can provide service instead of traveling miles and miles or kilometers and kilometers far away from where he or she is.
Employers are acting as agents of NHIF in terms of collection of the deductions from their employees, and then they should remit it by 9th day of the following month. For example, collections that were deducted from the payrolls in the month of February, in the end month of February, should be submitted to NHIF by 9th of March. Then you realize that some people delay, and it is the same amount of money that NHIF uses to reimburse the hospitals that have given healthcare, whether they are private or public.
Kwingineko, moto mkubwa ulizuka leo asubuhi na kuteketeza nyumba zaidi ya 300 katika eneo la Mountain View Dam, Kangemi, ambapo manusura walikuwa takriban 20, wakazi wakiwemo watoto waliokuwa shuleni katika eneo hilo wameachwa bila makao na madarasa. Sasa wakazi wanaomba serikali kupata uvumbuzi wa matatizo ama ufumbuzi wa matatizo ya namna hii.
Nimeamuka nikaenda msalani, kurudi nikasikia nduru zikipigwa ati moto moto, tukaanza kuzima tukitumia packet na maji, lakini haikufanikiwa. Sasa wakati tulikuwa tunasaidia mahali ilikuwa inachomeka, kurudi kwa nyumba mahali nilikuwa naishi, nilikuwa nataka niingie nione angalau hata nitoe certificate zangu kwa nyumba. Venye niliingia tu kwa nyumba, nikasikia gasi ikilipuka kwa jirani na moto ikaingia kwa nyumba yetu. Sikuokoa chochote.
Ameokoa, moto imechoma yote, stima inalipuka, nini, vitu zote zimechomeka, zimeisha, hakuna mtu ameokoa kitu. Ai, wale mazima moto wametusaidia ni hao wa China.
Kajua hawajatusaidia. Wasaina ndio wamekuja. Unaona saa hii ni saa 6. Saa hii ndio kajua wamekuja saa hii.
Petals yetu imechomeka, tulikuwa class venye moto ilianza, ilikuwa saa 3 venye moto ilianza. Ikaanza kuchomeka, saa tukatoka, kila kitu imechomeka. Sasa tunajiuliza form 4 wetu watafanya aje?
Hii inapatikana Kangemi sana. Tunapaswa kutafuta suluhu ili kusiwe kunaleta hasara kubwa.
Hii shamba yote ni ya City Council na City Council inakuanga na programu yake. So kama saa hii Chinese ndio wamekuwa hapa kabisa, gari tatu, eh? So ningeomba pia gavana wetu wa Nairobi, please, gavana wetu wa Nairobi at least atuwekee hapa gari kama hii moja emergency. Naona.
Na mtazamaji, azimio la baraza la magavana nchini kuajiri wauguzi kupitia mikataba limepingwa vikali na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU na chama cha wauguzi. Miungano hiyo miwili imetaja mpango huo kuwa haramu na kuonya magavana kuwa watajiandaa na makabiliano makali nao iwapo watautekeleza mpango huo. Uamuzi huo ulifanikiwa kwenye mkutano kati ya magavana na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana, ambapo sasa COTU na muungano wa wauguzi umeupinga. Naam, mtazamaji, basi hiyo taarifa tutaipata kwa kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Lakini kufikia hapo basi naomba nipate mapumziko tu kifupi, lakini mtazamaji, basi katika awamu ya pili tutakuwa ni sehemu ya Kilimo Bora naye Agnes Gakunga, makala ambayo anakujia kila siku ya Jumanne kila wiki, na kwa siku ya leo basi atakuwa na kupashi mengi zaidi kuhusiana na kilimo na hasa maswala ya upanzi. Naomba usikose haya, nafungia hapo kunradhi, nafungia hapo, lakini basi sehemu ya pili Agnes Gakunga atakuwa anakuletea taarifa hizo. Naomba tupatane tena hapo kesho mwendo wa saa 12 jioni. Kuwa na usiku mwema.